Amina. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa wakati huu mzuri ambao umetupa nafasi ili kusema nawe juu ya sifa yako, uweza wako, mamlaka yako na uungu wako. Bwana Yesu, nataka tukakuangalie kwa undani. Wewe ndio unaweza kutuelekeza na kutufundisha vizuri zaidi tukapate kuelewa. Tunaenda kujifunza somo linaloitwa uungu wa Yesu. Baba, tunakuomba uhusike mwenyewe kwa nguvu zako, kwa nguvu zako katika Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu. Amina. Somo letu tunaenda kujifunza sasa linaitwa Mungu, Yesu ni Mungu au uungu wa Yesu. Kwa sasa hivi kuna malumbano mengi, kuna mafundisho mbalimbali yanayozungumza ya kwamba Yesu sio Mungu. Ukizungumza habari za uungu wa Yesu unaonekana wewe ni mkosaji. Kuna vyuo vinafundisha wazi wazi. Tena ngoja niwaambie kabisa, kuna chuo nikitaje kabisa na jina kinaitwa Sayuni. Hicho chuo wanazungumza moja kwa moja Yesu sio Mungu. Lakini sasa kabla ya kutambua uungu wa Yesu au kutoa ushahidi wa uungu wa Yesu, tuanze na kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Nataka nieleze Mungu ni nani. Kwanza tutambue Mungu ni nani. Yohana 4:24, watu wengi wanaifahamu sana ile andiko linasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na jina Mungu ni jina la sifa ya uumbaji na mwenye kuabudiwa. Hata mawe yanaitwa Mungu, milima inaitwa Mungu, mapango yanaitwa Mungu, miti inaitwa Mungu, vinyago vinaitwa Mungu, vitu vingi sana vinavyoabudiwa huitwa Mungu. Lakini Mungu wa kweli, Mungu halisi ni roho. Sasa alitumia mwili ili kujitofautisha na ile miungu mingine yenye kuabudiwa. Kwa hiyo sasa ninachoenda kukiongea sasa hivi kuhusiana na uungu wa Yesu kupitia maswali mawili matatu ambayo watu wanauliza sana. Swali mojawapo linasema, kama nyinyi mnasema Yesu ni Mungu, je, Mungu na Mariamu waliitanaje? Hao ndugu zangu Waislamu ndio swali lao. Mungu na Mariamu waliitanaje? Wao wanataka waone ya kwamba Mungu anaoa na akishaoa ndio apate mtoto, maana wanamuona Yesu anazaliwa. Swali la pili wanasema, je, Mungu anazaliwa? Jibu ni kwamba Mungu hazaliwi. Sasa naanzia hapo, hapo ndio ninapoanzia. Mungu hazaliwi ni majibu yasiyo na shaka na nina uhakika nayo kwa 100%, Mungu hazaliwi. Sasa mbona Yesu alizaliwa? Sasa alichokizaa Mariamu sio Mungu. Alichokizaa Mariamu ni mwili. Mwili ndio umezaliwa kwa Mariamu ili Mungu akae ndani ya mwili. Nasoma hapa kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Nitasoma ule mstari wa 14 ambao umezoeleka sana. Watu wengi wameuzoea huu mstari au aya ambayo inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa nini aposema naye neno akafanyika mwili? Mstari wa kwanza na wa pili unasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Sasa naye neno akafanyika mwili. Kwa hiyo Mungu aliandaa mwili kwanza, yani huyo Yesu mwenyewe kwanza aliandaa mwili ili yeye akakae kwenye huo mwili. Sasa anapokaa kwenye mwili akitembea hivi, huwezi kumtofautisha huyo na ule mwili alionao. Maana Mungu ni roho. Roho haionekani kwa macho ya nyama. Ili Mungu aonekane kwa macho ya kawaida ya wanadamu, ulihitajika mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na, kuna maneno yafuatayo. Mathayo 3:16 kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Anapobatizwa Yesu, anapotoka kwenye ubatizo, anapopanda kwenye ubatizo kutoka majini, Yohana anasema nikaona mbingu zinafunguka, Roho wa Mungu. Tumeona katika Yohana 4:24 Mungu ni Roho. Sasa Roho wa Mungu anakuja anakaa kwenye mwili huu. Ndio siku ambayo Mungu anaingia kwenye ule mwili ili aanze kufanya kazi ya ukombozi akiwa ndani ya ule mwili. Mwili aliuandaa kama kitendea kazi, kifaa chake cha kazi. Mariamu anapozaa anazaa mwili, azai Mungu. Anazaa mwili, mwili ukakua, mwili wa kibinadamu kama mwili wa kwangu mimi, lakini hauna mbegu za mwanaume yeyote wa kibinadamu. Ni neno la Mungu ndio limefanywa mwili au amelifanya mwili, alafu sasa Mungu anakuja anakaa kwenye huo mwili. Anapokaa kwenye huo mwili ndipo anapoanza kazi ya ukombozi. Sasa pengine usije ukasema mimi ninasema tu na usinielewe. Ili nielewe vizuri, naenda kwenye kitabu cha pili kwa Wakorinto sura ya 5 mstari ule wa 19. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 19, kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Naomba nirudie andiko hili. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mtume Paulo anapotuambia Mungu alikuwa ndani ya Kristo, mwili ndio uliokuwa na sifa nyingi. Ndani ya huo mwili kuna Mungu ambaye ndiye Roho. Ameonekana Yesu anapokuwa pale kwenye ubatizo, anapotoka Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Sasa ndani ya mwili huu Mungu yuko humo. Anapotembea huyu unasema yule Yesu, yule Yesu, yule Yesu, huwezi kutofautisha na Mungu aliyoko ndani ya ule mwili. Kwa hiyo Yesu anabaki kuwa Mungu. Nikupe mfano mdogo. Mimi naitwa Ali Chikawe. Napoitwa Ali Chikawe, aonekani Ali Chikawe. Ali Chikawe yuko kwenye huu mwili. Huu mwili ndio umembeba Ali Chikawe. Mwili umetumika kama mfuko, lakini unapotembea unasema yule Ali Chikawe, yule Ali Chikawe. Alafu baadaye akitoka Ali Chikawe, mwili unakufa. Watu wanasema mwili wa Ali Chikawe unaenda kuzikwa, tunaenda kupeleka mahali. Hapo ni maneno yangu ya utangulizi kuhusiana na Mungu, kwamba utambue kwanza Mungu ni roho, na ili roho ipate kuonekana inahitajika mwili. Kama unahitajika mwili, akikaa ndani ya huo mwili, basi unasema yule pale ni Mungu. Huwezi kutenganisha mwili ule alio nao na Mungu aliye ndani ya mwili. Yaani hii hapa nikupe mfano mdogo tu wa kawaida ya kibinadamu kwamba mama anapoenda sokoni ana mfuko wake, ana mfuko. Sasa kwenye ule mfuko amebeba nyanya. Ukimuuliza umebeba nini, atakwambia nimebeba nyanya, asemi nimebeba mfuko. Kwa hiyo nyanya zinaua jina mfuko. Mchele, ameweka mchele kwenye mfuko, anasema nimebeba mchele, asemi nimebeba mfuko. Akiondoa mchele pekee ukabaki na mfuko, atasema nimebeba mfuko. Nina maana gani ninaposema hivi? Mungu anapokuwa ndani ya mwili akitembea, huwezi kusema ule ni mwili, hapana, basi bali ule ni Mungu. Sasa basi twende kwenye maandiko yanayoonyesha, yanayotamka moja kwa moja Yesu ndiye Mungu wetu, alafu tutaingia kwenye sifa. Andiko la kwanza ambalo tunaenda kulitumia hapa ni kitabu kile cha Warumi, sura ile ya kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 9 mstari wa 5. Warumi 9:5. Kitabu hiki hakijatumika sana, karatasi zake zimeshikana shikana, samahani kwa kuchelewa kufunua. 9 mstari wa 5, nitaanza na mstari ule wa 4. Nimepata hapa Warumi sura ya 9, naanza mstari wa 4. Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Na kwenda Tito 2:13.
Tito 2:13, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tulikitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa nimeanza kukutangulizia namna ambavyo Mungu amekaa kwenye mwili. Sasa anapokaa kwenye mwili, mwili yule ndio umeitwa majina mengi. Unaweza ukakutana na maandiko yanasema ni mwalimu, Yesu mwalimu, Yesu mwana wa Mungu utakutana nayo, Yesu mtume utakutana nayo, Yesu nabii utakutana nayo, chakula cha mbinguni utakutana nayo, mlango wa mbinguni utakutana nayo, mwana kondoo, mchungaji wa kondoo na kadhalika na kadhalika. Sasa ukitaka kuufahamu uungu wa Yesu Kristo, basi utafute sifa za Mungu. Ukifika kwenye sifa za Mungu utatambua kumbe ndiye yeye huyu huyu Mungu mwenyewe. Lakini unapoona mahali anazungumza na maneno kana kwamba Mungu ni mwingine, na bila utambue lile neno analolitamka, analitamka kama nani? Analitamka kama mwana wa Mungu, anatamka kama mwalimu, anatamka kama mchungaji. Kwa akitamka kwa sifa hizo, hatajitambulisha kama yeye ndiye Mungu, bali atazungumza kama Mungu ni mwingine. Nilikuwa nasoma hii Tito 3:13, Tito 2:13 ambayo imetuambia tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa twende tukaangalie kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 3 aya ya 16. Kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi, Timotheo, kitabu cha kwanza cha Timotheo, nilikuwa nasoma kitabu cha pili samani, kitabu cha kwanza cha Timotheo 3:16, Biblia inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa, siri ya uchaji wa Mungu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika